Huu mwezi bwana uko busy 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 sana. Mimi ni Danzo, hapa ni SamMisago TV, karibu sana. Kama unafahamu bwana, Novemba imekuwa ndefu sana kidogo, imekuwa busy sana na of course itakuwa ndefu. Jana WCB Wasafi wamemalizana na jambo la kumuintroduce msanii wao mpya, na of course najua umeenjoy pia kumuona na album yake pia umeenjoy. Lakini pia nilikupromise kwamba Harmonize alitangaza tarehe 24 Novemba ataachia album yake ambayo ameipa jina la Visit Bongo. And again tarehe 24 hiyo hiyo ya Novemba Rayvanny pia atakuwa akiachia EP yake ambayo ameiita 5 for You, ikiwa na ngoma 5 ambazo of course tayari amesha tease kwamba itakuwa ni tarehe hiyo. Sasa tarehe hiyo hiyo wasanii wameamua kubanana bwana, tarehe 24 kwani ina nini? Ni kwa sababu pia Country Boy pamoja na Young Lunya ambao of course walikuwa wakitease kwamba watakuja na project yao, this time pia wametangaza kwamba watakuja na jambo lao tarehe hiyo hiyo 24. Hii tarehe 24 ina nini wanangu? Mbona mnaipenda sana? But kupitia ukurasa wa Instagram wa Country Boy pamoja na Young Lunya wamekuwa wakitease kwamba wako na jambo lao kubwa na muhimu sana ambalo litafanyika tarehe 24, ambao of course kupitia ukurasa wa Lunya kupitia Insta story ameandika ni lazima utapenda hata kama hupendi, current situation 24th November. Afu akaweka kiemoji kama cha kudharau hivi, yani kwamba yani mnachokitegemea. So yawezekana tukakutana na ngoma ambayo of course ni Lunya featuring Country Boy ama Country Boy featuring Lunya ama collabo maybe, I don't know, lakini tunatakiwa kusubiri tarehe 24 kukutana na Harmonize, kukutana na Rayvanny and again kukutana na Country Boy pamoja na Lunya at the same day. Si kazi yetu itakuwa ni kupokea tu, si kama tulivyompokea msanii mpya wa WCB na tukaipokea pia ngoma ya Abdukiba, AliKiba pamoja na Vanilla. Kwa hiyo tutaendelea tu kupokea, wao waendelee tu kupeana matarehe ambayo yanagongana. Naitwa Danzo, hii hapa ni SamMisago TV.